Albai'u fil masjid ni mtu kufanya biashara msikitini. Kaja hapa sema, ndugu zangu katika imani, na bidhaa zangu hapo nje, kimaliza swala na nini, nauza kitu fulani kitu fulani kiko kwa bei nafuu. Hiyo ni haramu na haifai kisheria, na mtangazaji anapata madhambi. Rawa Abu Daud bisanadin hasan an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, anasimulia Abi Daudi kwa mapokezi yaliyo mazuri kutoka kwa Abdullah ibn Amri, raza Allah zimwendee na baba yake, ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala naha ani sharai wal bai'i, Mtume alikataza kuuza na kununua fil masjidi, msikitini alikataza kabisa, na makatazo ni ya haramu. Al aslu fi nahi litahrim, asili ya makatazo ni ya uharamu, na hapa ni haramu, na atakayefanya hivyo amepata madhambi. Warawa Tirmidhi bisanadin sahihi, amepokea Imamu Tirmidhi kwa mapokezi yaliyo mazuri, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, simulia Abi Huraira raza Allah zimwendee ya kwamba Mtume amesema, idha raaitum man yabiu au yabta'u fil masjid, ukimuona mtu anauza au ananunua msikitini, faqulu, mwambie la arbaha Allahu tijaratak, Mwenyezi Mungu asikupe faida katika biashara yako hiyo, yaani upate hasara. Mtu yeyote ukimuona anauza msikitini au ananunua au anatangaza au mikataba inafanyika ya pesa msikitini, mwambie ni sunna kwamba Mwenyezi Mungu asibariki biashara yako wala asikupe faida yoyote. Wa idha raaitum, na Mtume akaendelea katika hadithi, wa idha raaitum, na pindi mkiwaona au mkiwaona man yanshudu fihi dhala, mkamuona mwenye kutangaza kilichopotea chake, amepoteza saa yake, amepoteza pesa zake, amepoteza nini, akaja kwa imamu, imamu, naomba kutoa taarifa, akaanza kutangaza kilichopotea. Faqulu, mwambieni yule anayetangaza kilichopotea msikitini, la radda Allahu alaik, Mwenyezi Mungu asikurudishie, kiende moja kwa moja hicho unachokitangaza. La radda Allahu alayka dhalatak, Mwenyezi Mungu asikurejeshe hichi kilichopotea, kiende moja kwa moja. Amepokea hadithi katika Sahihul Jami na Dara min Imamu An-Nasai, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, msikitini ni mahala pa dhikr, ni mahala pa swala, ni mahala pa kusoma Qur'an, ni mahala pa darsa, ni mahala pa mihadhar, lakini si mahala pa biashara. Hiyo ni biashara namba moja. Twende namba mbili,